Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma, na kama kawaida mtoto, Ijumaa leo mtoto, umepangaje bana?
Mtala the Voice ndio hapa Monsieur Wasape Sapology.
Wajua siku hizi mimi maisha yangu bana, mimi ameanza kunisinya kwa sababu hivi yani unaogopa kwenda out.
Naona leo sijui niende wapi, nirudi pwani kidogo.
Nataka kwenda pwani.
Nataka niende nikaribishwe na tui biriani.
Mawali wali hivi mtoto, kule vitu vizuri hivi. Lakini kuna kitu nataka kubadilisha wewe. Sidhani kama ni vyakula hivyo vya mdomo unavyozungumzia. Wewe najua una kazi.
Si nimekuambia naenda tui. Unajua kuna tui aina tofauti.
Oh, mojawapo sasa. Una kazi sana. Wewe hata sioni kama ni tui wataka.
Ah,
Wewe wataka vitu vingine. Sasa leo Ijumaa, mimi nakujua, nenda, najua watakukamua.
ngoja nielewa.
Leo bana, siku ya Ijumaa kuna mambo mengi sana tunayotaka kuyazungumzia.
Mhm.
Lakini kimoja ambacho tutakijadili sasa katika podi hii ni kuhusu kitu ambacho kilinijia wiki iliyopita.
Mhm.
Kisa jamaa amenipigia nikacheka sana, nikapatwa na huruma na vile vile nikashikwa na kicheko.
Mm. Mm. Eh.
Kwa sababu najua kwamba kuna wenzetu sana wameoana, ambao umeoa mwanamke ama mwanamume ambaye amekuja katika ndoa na watoto wake aliowazaa huko nje na mtu mwingine.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu jamaa amenipa hichi kisa, amesema yeye alikuwa anataka ushauri.
Mm.
Sema bana, itakuwa kwaje?
Mm. Mm.
Mke wangu mimi nilimuoa alikuja na mtoto.
Mhm.
Mtoto wa miaka 3.
Mm.
Sasa mtoto amekuwa mpaka sasa miaka 6.
Mm.
Tatizo ni kwamba baba mtoto huja.
Mm.
Baba mtoto akija kumuona mtoto wake, mke wangu sasa anapiga luku.
Mm. Mm. Eh.
Upodozi mtoto unafanyika vizuri.
Nguo za chama.
Malipo yamepigwa, marangi kote, mtoto ampiga miondoko, skati zile ambazo hajawahi kuona kama amevalia, mtoto ametolea, alafu anachukua mtoto wake binti, anakwenda kukutana na baba mtoto, baby daddy wake sasa, ambaye alikuwa na mahusiano naye zamani.
Ni kama amekula. Mm.
Sasa jamaa anasema bana, anakuja kila mara moja kwa mwezi. Bana, Jumapili moja hivi yani. Sasa dume bana analia kwa sababu ile wakati ati kumpeleka yule mtoto aone babake, it lasts for nearly 8 hours.
Mm. Mm. Mm.
Kwenda saa 8 watakuja jioni, saa 3 hivyo umeletwa na gari la yule mzee, shuka pale.
Mm.
Sasa jamaa anasema hapana bana.
Jamaa anapiga hivi, yani mtu madongo toe
Apige hesabu anasema hapana bana. Huyu jamaa bana, hivi bana ni kama bana mimi amenigeuza, mimi ndo nimekuwa mimi nimechukua mke wake nimemtia kwenye nyumba yangu, lakini jamani kama bado ananisaidia kupiga ngoma ya biriri.
msaidizi.
Sasa anasema bana Yusufu, mimi nitafanyaje? Ndio sasa nikasema bwana Mutala, co-parenting watu wanaifanya namna gani ndio iweze kufanikishwa?
Mm. Mm.
Kwa sababu naambiwa pia wakati mwingine wazazi especially wanawake wale, mwanamume wewe kwa mfano mimi tuseme, mimi Juma nimezaa mtoto na mwanamke mmoja ama wawili huko nje.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm.
Sasa niko katika ndoa nyingine na mke mwingine.
Mhm.
Alafu ati wale wanawake wamevuka mipaka katika mawasiliano yao. Anasema yeye mtoto sijui anataka nini.
Mm.
Shule ndio hizo zinafunguliwa wiki mwezi ujao, wewe tuma pesa. Sijui mtoto wako amekuwa mkubwa.
Mm.
Wale wanawake wanazidi kuwasiliana na mimi, utangamano unakuwa zaidi mpaka mke wangu anasema ah bana.
Mm.
Haya bana, ni kuhusu mtoto kweli ama tena mmeingiza mambo yenu ndani? How are people navigating through this mambo ya co-parenting bwana Mutala?
Kuna mwingine aliniambia kwamba unajua si eti ni ukweli, lakini kuna dhana kwamba nini, unajua mke ama mtu mke ambaye ako na mtoto ni kama shamba ambalo liko na deni.
Mbona tena bana?
Lina deni.
Mbona la deni bana?
Ah,
Vipi? Hebu mfafanulie. Itakuwa kwaje hivi? Ni mtu tu alikuwa katika mahusiano kabla kusikia.
wanasema kwamba
Mtu ambaye ana mtoto inamaanisha alikuwa tu katika mahusiano ambayo hayakufanikishwa.
Wacha nikwambie kitu kimoja hasa kinasemekana kuna moja ambayo chapa fulani nilikuwa nimesoma one of articles inasema hivyo, kukuwa relationship na msichana as a girlfriend ni kitu cha kawaida tu, ile mnaachana nini, lakini the moment mtoto akija katikati kuna kuanga na ile bond fulani ambayo hata mkiseparate haitaitoka kabisa.
Ah, Mutala.
Oh.
Acha hizo. Naona hebu nikuulize hivi basi. Kuna wale madume gume wale, amempatia mwenzake mimba mtoto wa kike, akakataa mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto wa kike amejitahidi, amelea mtoto, jamaa akatokea, akamuoa pamoja na mtoto amempenda.
Mm.
Mimi nimekupenda wewe na mtoto wako, njoni.
Mm.
Nitamchukua kama mtoto wangu na wewe mke wangu.
Mm.
Miaka michache ndani ya ndoa ile, dume sasa limeona mtoto amekuwa mkubwa, tena ati mimi sasa nataka mtoto wangu.
Mm. Umeona,
Imekuwa pata shika paka mahakamani, anataka mtoto wangu basi mimi niruhusiwe nione mtoto wangu bana, leta mtoto wangu.
kumaanisha bado emotionally bado ako huko, yani ako na shares zake.
Shares tena. Mutala bana anza kunitisha hivi bana.
Wewe huoni kama huyu bana, ukisema tu ukweli, si unaona kuna vile kitumbua kinachunwa kidogo.
Mutala. Wacha ngoja, ngoja. Sema kuchovya Baada ya kumpatia mimba umemkataa, hujamuoa, mimi nimemuoa, tena unakuja kumchukua unataka kumchovya bana.
Ah, uko na shares huko bana.
Mutala bana.
Uko na shares.
Hii kazi gani hii bana?
Wacha nikwambie, hilo ni shamba la deni, wacha nikwambie, hilo ni shamba la deni.
Ama wewe ndo nitangulia hivi? Ah. Haliuziki.
Unajua kikawaida tu kama binadamu wa kawaida lazima tukatae tuseme ah, haiwezekani, haifai kufanyika.
Eh?
Lakini usemwe ukweli.
Lakini eh?
Ukweli usemwe.
Ah, Mutala wacha kusema hivyo bana.
Mbona nikudanganye?
Ah, Mutala mbona? Lakini Mutala, kuna wenzetu wengi sana wapo katika mahusiano na mtu ambaye ana mtoto ama watoto.
Mm, mm,
As a matter of fact, mimi ni mtu ambaye niko liberal sana. Mimi kama singekuwa nimeoa au singeweza kubagua kwamba mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye hana mtoto na vitu kama hivyo.
mm, mm,
Mtoto hana hatia katika mahusiano yetu, ama si makosa ya mtoto kwamba mimi nimempenda mamake na vitu kama hivyo bana.
mm.
Sasa wewe mbona uanze kuingiza sakata ndani ukisema ati mwanamke aliye na mtoto ni kama shamba lenye kesi bana? Inakuwa kuwaje Mtala?
Kwa sababu wacha nikwambie, si eti kama hujashika mwizi akiba kumaanisha kwamba haibi.
Eh? Wewe bana unataka kusema hivi bana. Wataka kusema mwanamke ambaye ana mtoto kuna uwezekano tena akafungulia hivi?
Oh,
Ah ah.
kwani
Niambie, tell me you're not serious about this.
okay, ni kama mko na nini, uko na nini yako hivi, uko na bank account hapo hivyo, ukapatia mke wako nini inaitwaje, pin, kumaanisha kama upo yeye akienda kuchukua nini kwa ATM haimaanishi kwamba hawezi toa hizo pesa
Pin. Eh? Anaweza kwenda kuchukua pesa. Eh.
eh.
Huyu jamaa amezuka na makubwa sana. So watu wanafanyaje co-parenting bila kuweza kukwazana katika ndoa ama mahusiano? Because kuna watu ambao mimi najua watu wamepatana wakapendana na wote ama mmoja amekuja na mtoto aliyempata na mtu wa nje huko na hajakatiza ule uhusiano.
Mhm. Mm. Mm.
How is it supposed to actually run? Ni kwamba wakati unaponioa na mtoto ama unapoolewa na mtoto, uhusiano wako na baba mtoto na ndoa yako mpya inaendeshwa namna gani?
Mm.
Kwa sababu kuna watu ambao wamebalance vizuri sana mtaala, mimi sijasikia sakata hivi, lakini kuna watu naambiwa wanavumilia, lakini wanakwazika kwa sababu hawapendi ule ukaribu ambao unakuja unaanza kujengwa pale between.
Mm. Mm. Kwa sababu wanaelewa, wanajua.
It cannot be given and just definite kwamba kweli kama mwanamke amekuja na mtoto katika ndoa, basi kuna uwezekano ati tena akaanza kuchovya na yule jamaa. Bwana Mutala, unajua ukisema hivyo utawatisha wengi sana hivi, utavunja ndoa za watu wengi bwana Mutala.
Ah, lakini ukweli tusemwe.
Mimi nafikiri inalingana na hali. Kuna wanawake ambao kama alizaa na wewe zamani, alafu akapata mume mwingine akaolewa, mi nafikiri ataheshimu ndoa yake ya sasa, alafu ataheshimu pia baba yule wa mtoto wake wa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
So uhusiano ni between mtu na mtoto wake.
Mm. Mm.
Hapafai tena kuingiza zile hisia za mliofanya mapema huko.
Unajua binadamu ni watu wengine very funny sana. Unajua mtu labda ana nia, labda mwenyewe angetamani labda siku moja aweze kuheshimu, lakini roho ikishapenda shapenda.
Sasa roho imependa na wewe alikuwa wapi huyu ndo ukamwacha akazaa ndo mimi nikampata yeye?
Wacha nikwambie,
Mbona ulivyomzalisha ungemuoa basi? Umemwacha meza gani? Nimekuja nimemsafisha.
that's why kuna kuwaga na kitu ambacho kinaitwa watu break up. Unaweza kupata watu wali break up baada ya mwezi like mwaka mmoja, huyu akakasirika akaenda relationship nyingine. Ah, yuko pia kukuwezekana akajua, ah, kumbe huyu ndiye alikuwa wangu, akarudi.
Ah, Mutala.
So pia inawezekana tu.
Sasa wewe ungoje nimemuoa ndo unataka kurudiana. Hiyo ni break up ya muda gani jamani Mutala? You know your arguments are not making sense and they're very scary at the same time.
Okay, unajua niko najaribu, naelewa kabisa vile watu wako concerned, watu wanajaribu vitu kama hivyo visifanyike, lakini kwa upande wangu pia najaribu kusema tu ukweli wa mambo vile upo. Unajua binadamu tuliumbwa kukataa ukweli, japo tunajua ukweli.
So ni kitu kinachofanyika.
Kinachofanyika,
Lakini tumetrainiwa ukweli
ukiona mtu ana shauku, mtu ana wasiwasi, na ukiona mtu labda mke wake, unaona kama vile amesema tu hivyo, mke wake anajipodoa, ukimwangalia lips hivi amejipaka ni kama ya kula ini bichi, ukiangalia viguu amejiweka vizuri.
Bana. Bas. Kilimtisha sana. Kilimtisha, anasema mimi sina tatizo na mke wangu kuchukua mtoto wake ama mtoto wangu in quotes, ampeleke akamuone babake yule waleza naye kitambo.
Mm, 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 mm,
Lakini mimi kinachonihofisha mimi ni ule mtindo wa kujirembesha, nguo mpya ambayo ameinunua kwa minajili tu ya kwenda kumpeleka mtoto aone na babake, inamtisha yeye, akasema hapo ndo mimi nina shauku.
mm, mm. Okay.
Lakini sasa kwa sababu anaogopa kuzungumza hilo, so unajua watu katika ndoa inafika wakati kama mna mawasiliano ya wazi mnaanza kuogopana, so kuna topics hamwezi kuzungumza.
Mm, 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 mm,
So baby I told you about that, nilikwambia huniamini, so hutaki hizo zakata zote, hausemi kitu.
mm. Naweza mwacha na methali moja nikasema hivi, kirahisi tu na kistaarabu, bila labda kinyongo ama kusema nta yote ama nini, lakini mwenye macho Haambiwi tazama.
Bana sasa wewe nao anza kumtisha. Sasa imagine rafiki yangu ni rafiki yangu kabisa, atasikiza hii podi.
Na fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atakinyanyua.
Sasa akisikia ukitoa vitisho kama hivyo, wewe bana nafikiri atahisi vipi bana? Yaani hivi unamtolea matumaini kabisa kwamba mke wake anachovya na yule mume wa kwanza jamani.
Yeye kitu anafaa kufanya aje, labda kama anahisi
Hivi utamfanya ajutie mbona alimchukua yule mwanadada akiwa na mtoto?
Okay, kitu cha kwanza mimi naweza muadvise hivi.
Mm.
Anafaa kwanza keti, asiogope kwanza, akae na mke wake chini, wazungumze ili swala zima.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kama sivyo, watafute mtu ambaye atakuwa katikati.
Mm. Mm.
Ule kama huyu ana mume anataka kuongea na mtoto, anapitia huyu.
Arbitrate. Mm.
Kama anataka kuongea nayo, anapitia huyu.
Ah, mtu wakati.
Kukuwe na mtu wakati. Hivyo itawezekana.
Mm.
Bure hisia, wacha nikwambie ukweli wa mambo.
Mm.
Hisia ni kitu kinapanda polepole.
Okay, najengwa.
Unaweza kuwa umekosana mtu, inajengwa polepole.
Mm.
Upa labda ndugu hapa, labda ni mtu anajikaza kaza tu, labda amestawi vizuri, anajiweza, anaweza toa chakula nini nini, lakini bado ni madongote.
Mm.
Unapata ule jamaa pale Kiprado hivyo ama Range Rover, labda mshahara huyu jamaa labda ni pocket change kwake.
Kwa stadi, sogora katika kazi yake.
Unaona?
Mm. Tena kwa kazi.
Inakuwa kazi.
Ingiza mambo ya pesa tena mtoto wa kiume.
So lazima pesa imekuwa watu wanajifanya mambo ya hisia nini, lakini pesa ni swala
Pesa ndo kubwa sana.
kubwa.
Kigezo ndo kinaamua.
Kama kawaida tu vile wamesema, unajua kila mwanaume suna ana sauti kama kawaida, lakini pesa ndio volume, unajua.
Ndo kinaamua unakula mahuli. Lakini huyu ana mambo huyu. Kumbuka kwamba podi hizi zote zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na Yusuf Juma Official katika Instagram. Pia
Na kwangu Mtaalam Kosia The Voice katika Facebook, Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram, na Mtaalam Kosia The Voice pale Twitter, na pia tusisahau YouTube at Mtaalam Kosia The Voice. Naitwa Mtala The Voice.
unaweza pia kuzipata kwa chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.